Kwa jina lako Aziza ndilo ninaanzilia, nataka kuwauliza ndugu zangu insia, nini kinawapumbaza kwetu kutokuingia? Ni nini mwakingojea kumpokea Masihi? Kipi kinawazuia? Giza linawazuia, mwatabika na dunia kweli kutoijalia, mpaka mnazamia mbizi kujipigilia. Ni nini mwakingojea kumpokea Masihi? Na nini nawajulisha kuhusu hii dunia? Mola katufahamisha kwamba katujalia.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Ndugu zangu wapendwa, watazamaji na wasikilizaji wa kipindi chetu cha historia mbalimbali zipatikanazo katika matawi yetu mbalimbali ya kanda hii ya kusini. Leo hii tumetembelea katika wilaya ya Newala, lakini pia tumekutana na mzee wetu ambaye anatokea katika jamati ya Mcholi. Hivyo hivi punde tutapata historia ya jamati ya Mcholi kupitia mzee wetu huyu, Mzee Abasi Mwalimu, ambaye yeye ndiye atakayekuwa anatupatia historia hii ya jamati ya Mcholi. Hivyo bila kupoteza muda, naomba tuwe makini katika kusikiliza na kutazama ili tuweze kupata faida atakayokuwa ametupatia mzee wetu. Mzee wetu, karibu sana katika studio yetu hii ili uweze kutupatia historia hii. Naamini ni miongoni mwa historia zilizokuwa adimu ambazo tunazihitaji ili tuweze kupata elimu ya namna mbalimbali na kujua jamati yetu wapi imetokea na wapi ilipo na wapi inakotakiwa ielekee. Karibu sana mzee wetu.
Asante sana. Ndio, mimi ni mzee Abasi Mwalimu Namuli wa tawi la Mcholi, ambaye tawi la Mcholi lilianzishwa mwaka 1971, ambaye tawi la Mcholi mwanzilishi kabisa alikuwa mzee wetu Mzee Ibrahimu Saidi Ngamia, ambaye alitembelea wilaya ya Lindi katika tarafa ya Mtama. Naye ndugu wa kule ambaye wanajumuiya wa kule Mtama akina Akhiyati mzee Mpukutile, yeye alipoenda wakazungumza naye ikampendeza jumuiya hii, yeye akajiunga kule. Baada ya kujiunga kule, yeye akaja huku nyumbani Mcholi. Yeye alikuwa anaishi kijiji cha Mpilipili. Basi akaenda wakashirikiana na Bwana Hatibu Bushiri, Akhiyati Hatibu Bushiri kunyang'anya, naye akajiunga. Baada ya kujiunga yeye, siku moja akatembelea Mahuta kule kwa kina Bwana Jirani, ikawa wanafuatana na Akhiyati Salamani Jirani na Akhiyati Amani Huruma kuja Mcholi. Walipokuja Mcholi wakawa wanazungumza pale, Bwana Salamani Jirani wanauza vitabu pale, wanaongea pale kwamba hii vitabu ambaye mtu inamuondoa ujinga, anajua dini yake ya Kiislamu. Akatokea bwana mmoja wa pale pale Mcholi Mnalale, akatangaza kutangazia watu kwamba wale watu waliofika pale wanatukana kijiji, wanatoa matusi kutokana na kijiji hiki. Basi mwenyekiti wa wakati huo, mwenyekiti wa tano alikuwa mzee Rashidi Muku. Ikawa wameshikwa wale Hatibu Bushiri, Salamani Jirani, Amani Huruma, wakashikwa wakapelekwa kwa mtendaji. Wakati huu mtendaji wakati huo alikuwa anaitwa mtendaji wa wadi.
Kwenda kule wakatiwa pingu, kupelekwa polisi Newala. Walipopelekwa polisi Newala, tena ilikwenda wanatembea usiku kwa miguu moja kwa moja alfajiri. Wakaambia jamani, tufungue pingu, tunataka tuswali swala ya alfajiri. Wakakataa kwamba mkitaka swalini tuna pingu zenu. Wao wakawa wanaswali na pingu mkononi. Toka pale wakafika polisi, fika polisi wakauliza, wewe mzee, hawa watu mbona wana pingu, wameiba au wamefanya nini? Kusema hawa watu walikuwa wanatukana kijiji. Kutukana kijiji, kijiji kina matusi. Walikuwa wanatukana kijiji. Kwa sababu wewe mzee, wewe uangalia sana, wewe mzee, wewe mwenyekiti, kumbe hauna akili. Yaani unautia pingu hao watu, je, kama wangeuawa? Basi polisi pale wakafungua pingu, wale wakarudishwa. Baada ya kurudishwa fika Mcholi, mimi Abasi, mzee Abasi Mwalimu, Ayubu Bushiri na Hayati Ismail Singe tukajiunga siku hilo hilo. Baada ya kurudi wao tu, sisi tukajiunga kwenye jumuiya ya Ahmadiyya. Tulipojiunga sisi mwaka 1000 huu, yani mwaka 1971 ambao tukajiunga sisi, ndio tawi la Mcholi likaanza sasa. Tawi la Mcholi tukapata mikutu sana. Huyu Hatibu Bushiri na mdogo wake Ayubu Bushiri wakanyang'anywa wanawake. Kunyang'anywa kwamba nyinyi huo mmetoka kwenye Uislamu, mko kwenye ukadiani, hawa wanawake wa Uislamu, wanawake hao kuishi na nyinyi kindoa haiwezekani. Wakanyang'anywa wanawake. Basi pale letuke pale kwenda kushitaki mahakama ya mwanzo ya Newala, kushitaki kule kudai waki wao. Pale hakimu wa mahakama ya mwanzo kesi limeendeshwa, siku kata hukumu anakata kwamba nyinyi hao ukweli si wake zenu, kuanzia leo hivi nyinyi hamna ndoa. Basi kurudi nyumbani, ikawa inakata rufani kwenda mahakama ya wilaya. Mahakama ya wilaya huwa mahakimu wenyewe nao walikuwa nani Waislamu Sunni, naye pia akakata shauri kwamba hamna ndoa. Basi tulikuwa hapo na mtaalamu wetu hayati Mzee Saidi Hatibu, akasema basi tukate rufani moja kwa moja sasa tupeleke makao makuu Dar es Salaam. Kakata rufani kupeleka Dar es Salaam, bapeleka Dar es Salaam rufani. Iliporudi kule, hakimu wa kule ametoa uamuzi kwamba ndoa inayokatika bila talaka ni ndoa hizi zifuatazo. Mtu ukimoa dada yako ambaye mmetangana miaka mingi, kwenda huku mkakutana mkaoana, yaani amjuani, wakati utapaambiwa kwamba huyu ule muoa huyu ni dada yako, yani mko namna ile, talaka yake ni kule, yani kujuana kule ndio talaka yake. Yani ikawa haki inapatikana haki kwamba huyu ni mkewe tu, huyu huwa alioa, basi kutoka bila talaka haiwezekani. Lakini yule mwanamke alikwishaolewa tena, kwa aliolewa na marehemu Rashidi Ntima, baba yao kina Musa Ntima, ambaye aliolewa naye. Basi pale sisi ikawa tu na imani yetu, na tu yani tukasema kwamba hao wanawake, tukisema kwamba tufuate wanawake au tuache jumuiya kwa ajili ya wanawake, hao wanawake ni mali ya Mungu. Kwenda unazo gelelea jumuiya, kesho mwanamke Mungu akamchukua. Sisi tukawa tunadumu na imani yetu. Na yule bwana Ayubu huwa alinyang'anywa mwanamke, yeye akushitaki. Ilikuwa inasikiliza hukumu hii ya ile ya mwanzo. Ikawa sisi tunaendelea tu na imani yetu. Tukaanza pale kujenga msikiti wa kuswali Ijumaa au kufanya ibada. Huyu mwenyekiti huyo na mabwana wengi pale kijijini wakasema hao watoto wazee wa kunyang'anya hapa wanaleta balaa. Wanajenga, wanapanda Ijumaa hapa. Watu hapa Mcholi hawana taarifa, wao wanapanda Ijumaa hapa. Basi sisi tukalaumiwa sana, lakini sisi tukaona kwamba sisi hatujengi kilabu, tunajenga msikiti, ambayo msikiti ni mahali pa amani pa kumwabudia Mungu. Kwa hiyo sisi msikiti tunajenga. Tukajenga msikiti, mzee mmoja akauweka kiakarifu kikao cha kutushitaki sisi kwa sababu ya kujenga msikiti. Lakini yule mzee ukweli Mwenyezi Mungu alimpiga vita kubwa sana. Yaani baada ya muda kama mwezi mmoja tu macho yake yamepafuka kabisa, haoni kabisa. Alikuwa anaitwa mzee Omar Kumpakama, ambaye macho yake yalipafuka muda wa mwezi mmoja tu, macho yakapafuka kwamba yule bwana haoni. Na huyu bwana ambaye alimnyang'anya mwanamke mzee na bwana Tibu yule tuliyekindai mahakamani yule, naye vile vile macho yakapafuka. Yeye alikuwa anaitwa Mohamed Hassan Kamboa, naye macho yakapafuka kabisa, haoni. Naona pale palikuwa pana walimu pale ambaye walikutupiga vita sana sisi mashehe wa pale. Basi Mwenyezi Mungu, yani chini kama miaka miwili tu wote amewafagia kabisa, hamna pale shehe wala mwalimu. Kabaki sisi pale. Ikawa sisi tunaendelea, hali ya imani yetu inaimarika. Tukaalikwa mkutano pale wa mikoa miwili kufanyika Mcholi. Mcholi walikuwa na shida ya maji, zilitundikwa bomba moja kwa moja mpaka msikitini petu, bomba zikaisha. Kaona kwamba hapa sasa hivi tuwe kikoki hapa hapa iwe mnajisaidia, itakapofika bomba tena basi tutapeleka mbele. Kawa pale maji yanatoka mpaka kufika muda wa mkutano, maji yanamwagika, maji yanamwagika, kufanyika mkutano ule pale mwaka ule, mkutano ule ukapita, bado pao hawajahamisha koki ile. Mpaka mwaka wa pili maji vile vile yakatoka maji, tukayatumia maji. Basi baada ya kusha mkutano mwaka wa pili, hapa koki wanakuja kutoa bomba, wanaleta bomba hapa kuunganisha hapa bomba kupeleka mbele pale, koki mshahamisha kupeleka mbali mbali kidogo. Ikawa sisi tunaendelea shughuli zetu za jumuiya, tunaendelea vizuri sana. Siku moja mwaka mwingine tukaomba mkutano vile vile. Baada ya kuomba mkutano ofisi ya kazi kwamba mkutano mwaka huu tukafanyie Nkunya. Tukafanyie Nkunya mkutano. Tukaomba kibali nakala mpaka kwa wilayani kwenda kule Nkunya kupeleka kibali kile, wakakataa. Wakakataa kwamba hapa hakuna mkadiani. Kwa hiyo sisi hatutaki kufanya mkutano hapa. Tena yule nani mtendaji wa kata wa pale alikuwa anatudanganya kila siku tukienda, njooni kesho, njooni kesho kutwa, njooni, anatudanganya danganya, kumbe yeye anaweka vikao vya siri ya kuuliza kwamba hapo makadiani wanataka kibali cha kufanya mkutano, je, ufanyike? Wenyeji wa pale wakakataa kwamba sisi hapa hatutaki kadiani kufanya mkutano. Basi wakaandika orodha watu 54 ambayo wanakataa kwamba sisi tunataka mkutano ufanyike hapa sababu hapa hakuna kadiani. Basi mkutano unakaribia tarehe zile ambayo tarehe mkutano ufanyike, wakatoa ikatazo kwamba hapo hamna watu hawataki kufanya mkutano hapa. Mbona mmetuchelewesha? Sema ndio hivyo. Sisi kutoka pale tukaombea kata ya kwetu kule, ofisi ya kata ya Ncholi. Yule katibu kata wa Ncholi na yeye akasema kwamba sisi tunao vyombo maalum Waislamu, kuna chombo kinachoitwa BAKWATA. Kwa hiyo ukitaka kuomba kibali kufanya mkutano mpaka upitie kwenye baraza hilo. Mimi nikajibu kwamba sisi tunauomba kibali kupitia upande wa serikali, ambayo serikali itulinde. Hii jumuiya inajitegemea, serikali tunaomba itulinde, si kuomba hili baraza. Sisi tupitie kwenye baraza hili, sisi tunaomba serikali itulinde. Na yeye ikawa anatudanganya danganya tu basi mpaka tarehe za mkutano zimebaki siku chache tu, kama siku 5 tarehe hii ambayo tumeipanga mkutano. Sasa hao hapa na hao walipiga katata mkutano kufanyika, walikuwa wanapeleka nakala mlimo tumepita sisi mpaka wilayani, walikuwa wanapeleka nakala za kukataa mkutano. Fika huku wilayani inatoka matangazo kwamba hao watu wafanye mkutano, wanao uhuru kufanya mkutano popote wanapotaka, kwa sababu kwanza wametumia heshima kuomba serikali. Sasa haina haja kwa nyima, wafanye mkutano popote wanapotaka.
Walipata uamuzi wa namna hii, yule katibu kata wa Mcholi akaja akasema kwamba mkutano huo wanasema nyinyi mfanye mkutano, lakini zimebaki kama siku tatu mfanye mkutano, lakini mfanye huku huku kwenu huku. Basi sisi tukaamua kufanya mkutano, kufanya petu pale. Tukafanya mkutano pale petu. Watu wengine wale ambao walije, wengine walitaka jiandika kwenye orodha kukataa, walikuja kuja kusikiliza mkutano huo kule Nalali, ambayo wale ambao walikataa walikuja kusikiliza mkutano. Baada ya kupita mkutano huo, sisi tukahamia Ruvuma mashambani kwenda kulima wakati masika. Basi muda wa siku tatu tu wakaingia ofisi ya kata, yule ile ofisi ambayo katibu kata alitukataa sisi kufanya mkutano. Wakaingia nyuki. Walivyoingia nyuki, mhudumu wa ofisi ile ikawa amekwenda kuzoa maganda ya muhogo huko kutia kwenye gunia, akaenda akaweka kwenye boriti, yani moshi ule wale nyuki ili watoke. Aliweka saa 12 ya kuchwa. Basi usiku ule ukabuka moto. Nyumba hii ilikuwa nyumba kubwa hapo Mkunya. Nyumba hii ilikuwa nyumba ya kufanya mikutano, ilikuwa nyumba, yani ilikuwa ofisi kama tatu hivi, ofisi ambayo vyumba ilikata vyumba kama vitatu ya ofisi. Basi usiku ule ule moto kabuka, nyumba ya bloku, nyumba ikaungua moto yote kabisa, ikaungua mapaa pamoja na kuta hizi zikaungua moto, zikaanguka kabisa usiku mmoja ule ule. Sisi tukasikia Ruvuma kwamba nyumba ile ambayo ofisi ya katibu kata ile nyumba ile yote imeungua moto. Sisi tukaona kwamba sawa, Mwenyezi Mungu anasema kwamba mtu anayezile watu kwa njia ya Mwenyezi Mungu, yeye ataharibu vitendo vyao. Basi sawa, kazi ya Mungu hiyo, ameharibu vitendo vyao, huwa yeye ilikuwa na tukalazi kufanya mkutano, basi Mungu amepiga bomu. Kwa kweli ni matukio makubwa sana ambayo yalitokea matukio makubwa fulani fulani. Sisi vile vile jumuiya na jumuiya Mcholi tulikwenda kuuza vitabu kijiji cha Samora, kauza kule enzi hiyo tulichukua makapu ya mia kuuza vitabu kule, tunarudi kule kaanza mvua, yani kutoka Samora kwenda Mkunya ikaanza mvua kali sana, mvua. Lakini sisi Mwenyezi Mungu alitulinda. Mvua inanyesha mbele, sisi tunaona maji tu, mvua inanyesha mbele, sisi tunapita kwenye maji, mvua sisi hatukunyeshewa. Ya kiasi kwamba kama tungenyeshewa na mvua vitabu vingeloa, lakini Mwenyezi Mungu alitulinda sana sana sana, mvua tukanusurika, vitabu yetu sisi wenyewe tukuloa pamoja na vitabu vikuloa. Kwa hiyo hiyo ndiyo historia ya jumuiya ya Mcholi. Bahati mbaya yule ambaye alitaka chukua jumuiya kule Mtama kufika huyu mzee huyu, yeye akaritaji kuacha jumuiya, lakini watu wengi wakasema oh, basi hao kadiani mwenyewe mkubwa ameacha, hao hapa wadogo wadogo hawa wao si ndio wataacha kabisa. Lakini sisi tukasimama imara kuona kwamba yule binadamu yeye huwa ameritadi, sisi tunasonga mbele tu. Sisi tukawa tunaendelea na jumuiya yetu ya Mcholi. Hiyo kwa kifupi ndiyo historia ya jumuiya ya Mcholi.
Mwishoni mwa mazungumzo yako pia tungehitaji nasaha walau kwa dakika moja juu ya sisi tuliopo katika kipindi hiki kulingana na kule mlikokuwa mmetokea wazee wetu. Unatuhusia nini sisi wanajumuiya wa sasa hivi? Nini tunatakiwa tufanye ili tuweze kuendelea kuimarika zaidi na kufikisha salama gurudumu hili la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala?
Kwa kweli jumuiya mwanzo hapo enzi hizo ambayo maana yake sisi tulikuwa enzi ya hapa Newala, ilikuwa shehe wetu wa kwanza Shehe Abdul Wahab ambaye alikuwa shehe wetu wa kwanza, akaja Shehe Makuburi, na wengine mashehe wengine nimewasahau.
Lakini wakati huu jumuiya kwa kweli ilikuwa hali mbaya kimaendeleo. Mashehe alikuwa anatoka hapa Newala kuja Mcholi wa mguu, hamna baskeli, hamna pikipiki, hamna gari, wa mguu mpaka Mcholi. Yani Mcholi ni maili 10, unatembea mguu mpaka Mcholi. Leo hivi jumuiya yetu imeendelea. Jumuiya yetu leo hivi mashehe wanatembea kwenye magari, walimu wanatembea kwenye mapikipiki, wengine wanatembea kwenye baskeli. Nasema kwamba jumuiya leo hivi imeendelea sana na jumuiya imepanuka sana kimaendeleo. Zama zetu sisi kwa kweli, sisi kutoka tulikuwa tunatoka wakati mwingine tulikuwa tunatoka Mcholi kuja kuswali Ijumaa hapa pa hayati Mzee Hamedi bin Salum Mkwaya, kutoka Mcholi kuja kuswali hapa Idi, tumetoka Mcholi kuja kuswali hapa Idi. Unaona, leo hivi Ijumaa Mcholi kule kule, Idi tunashughulika Mcholi kule kule. Kwa hiyo jumuiya sasa hivi imepanuka sana, ina maendeleo. Kwa hiyo mimi nasema kwamba nyinyi walimu zidi sana kubashiri na mashehe wetu wazidi sana kuhubiri. Hii hakika Mwenyezi Mungu hawezi kuangamiza wa kweli. Ukiona Mungu anawaangamiza ni wale ambaye waongo, lakini wa kweli hakika hawezi. Sisi kama nilivyosema story ya mwanzo hapo kwamba watu wamejaribu kuizima jumuiya ya Mcholi, kuiua, lakini wapi, wale waleki kuiua jumuiya ya Mcholi wamejua wenyewe tu. Kwa hiyo mimi ninachosema nasaha yangu ni kwamba vijana, hubirini jumuiya kokote, hata kama mmeambiwa nenda Msumbiji mkahubiri, nenda. Kwa hiyo hiyo ndiyo nasaha yangu.
Ndugu watazamaji na wasikilizaji wa kipindi chetu hiki, kwa kweli sawa na ambavyo mzee wetu alivyokuwa ametunasihi ama kutupatia msisitizo ya kuwa tuendelee kufanya mahubiri kwa marefu na mapana ili ujumbe huu uweze kumfikia kila mmoja kwa msaada wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na huku tuliko hivi sasa si mbali zaidi na Msumbiji. Tunasema kwamba baada ya hapa hauwezi ukapata wilaya nyingine yoyote ya Tanzania isipokuwa ni tayari utakuwa umekwishafika Msumbiji. Hii ni wilaya ya mwisho kwa upande wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na baada ya hapo tunaingia Msumbiji, na nyuma yetu kuna mto wa Ruvuma ambao hauko mbali sana, upo tu kwa maili chache unakuwa umefika Ruvuma, na ukishavuka mto wa Ruvuma umeingia Msumbiji, kwa maana mto wa Ruvuma ndio unaotenganisha kati ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Jamhuri ya Watu wa Msumbiji. Kwa hivyo kwa leo naamini tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyeweza kutufikisha hapa, na sawa na ile bishara aliyopewa Hadhrat Mirza Ghulam Ahmad alayhi salam ya kusema kwamba jumuiya yako nitaifikisha katika kila kona ya dunia.
Sawa sawa.
Bishara hii kama mtu utakuwa umejaliwa kupata bahati, Mwenyezi Mungu amekuwezesha kutembea katika maeneo mbalimbali duniani, kwa hakika utakubali na kuamini moja kwa moja kabisa kwamba ni kweli kabisa Mwenyezi Mungu alikusha kusudia kuufikisha ujumbe huu katika kila kona ya dunia, na hususan kama maeneo haya tuliyokuwa tumefikia, haikutarajiwa wala kufikirika kwamba pengine ujumbe huu ungeweza kufika. Kwa hiyo tuseme kwamba tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu na tumuombe aendelee kutujalia kuweza kuufanya ujumbe huu uweze kumfikia kila mmoja wetu. Hivyo niseme ninatoa shukurani kubwa kwa Mwenyezi Mungu, na pia ninashukuru sana mzee wetu kwa kuungana nasi katika kipindi hiki. Mwenyezi Mungu akujalie na akupe umri wenye mafanikio, umri ulio mrefu, na ili uweze kuendelea kutupatia faida zingine ambazo ninaamini leo hii haya ni machache tu, lakini kadiri tutakavyoendelea kuwa sote pamoja tutaendelea kuyapata yale yaliyo mengi insha Allah.
Amin. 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 Amin.
Mwenyezi Mungu atubariki sana. Wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.